Mchezo ni mara baada ya mchezo kumalizika, na kamera zetu za Mpenja TV zipo hapa kwenye jukwaa kuu ambapo ameketi El Bugati Triple King akiwa na Engineer Hersi Said ambaye wameketi hapo mara baada ya mchezo kumalizika, wakiangalia alama tatu za ugenini zina raha yake bwana. Nasi tutamtafuta Bugati tuweze kuzungumza naye, ana yapi ya kuongea, ana yapi ya kutamba, semaji la dunia lina jambo gani siku ya leo? Basi sisi tutamfuata na kuzungumza naye hapa Kaitaba Stadium. Na hivi ndivyo hali ilivyo katika dimba hili. Unashuhudia wachezaji pia wakianza kutoka, wakikusanyika kwa pamoja wakiwa wanazungumza mambo kadha wa kadha, na sisi tutakuletea kile ambacho kitakuwa kinajiri katika uwanja huu wa Kaitaba. Young Africans wamepata ushindi wa goli 1 dhidi ya Kagera Sugar, goli ambalo limewekwa kimiani na nahodha wa mchezo wa leo Faisal Salum Abdallah Fei Toto, ambaye amekuwa na kiwango kizuri kabisa. Amekuwa na kiwango kizuri kabisa Faisal Salum. Nani ambaye anaweza asitoe tuzo ya nyota wa mchezo, yani man of the match katika mchezo wa leo kama si Faisal Toto? Basi unaambiwa nyoka hafungwi ndani ya tenga. Utakapomfunga nyoka ndani ya tenga atachomoka tu, na hivyo ndicho alichokifanya Young Africans Sports Club kwa kuweza kuondoka na ushindi wa goli 1 na alama 3. Tumeongea hapa pamoja na mashabiki kadha wa kadha, tumezungumza pia na Senzo akisema zimetengenezwa nafasi nyingi, lakini kile ambacho wamekipata wanashukuru Mungu na ni booster ya kuelekea katika michezo ijayo. Sisi wacha tutafute Bugati tuweze kuzungumza naye. Karibu.